Mambo mdada.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Mbona mrembo hivyo? Wewe ni fundi hapa Chakusaga Finishing Zone?
Ni fundi lakini nipo nimekuja kufanya field, niko kwenye mafunzo.
Aha, unatokea chuo gani?
Nimetokea chuo cha Ng'ombe cha vocational ambapo nilikuwa nasoma fundi of paint and sunlight.
Aha, kwa hiyo wewe umesomea ufundi.
Yeah.
Fundi wa nini?
Paint and sunlight.
Aha, kwa hiyo una busy sana na kwenye kupaka rangi majumba na kingine nini?
Maandishi.
Aha, kwa hiyo hapo umekuja kwenye mazoezi yako ya vitendo.
Ndio.
Aha, kwa hiyo vipi, umejifunza nini kipi hapa Chakusaga Finishing Zone ambacho sawa unasoma chuo lakini huko chuo hujawahi kukiona?
Kwa hapa nimepata experience kidogo, nimeona kitu kipya. Nimepata elimu ya baada ya kupiga msasa, tulikuwa tumeshazoea chuo, tunafuta tu vumbi na kawaida na ufagio and then tuna apply binder. So hapa hivi nimeona kitu kipya ambapo baada ya kupiga msasa wamemwaga maji, wamefuta na matambara. Hiyo ndio skills mpya niliyoipata hapa.
Aha. Okay, fine. Kwa hiyo hujawahi kuona system hiyo mahala popote pengine kwamba wanamaliza kupaka kupiga msasa, wanafuta vumbi, wanamwaga na maji, hujawahi kuona?
Yeah.
Aha, sawa. Kwa hiyo mpaka unakuja hapa Chakusaga Finishing Zone umejua vipi?
Nilikuwa nafuatilia mtandaoni, nikaona Chakusaga Paint Finishing, nikapenda kazi zao, nikapenda utendaji wao wa kazi, nikaamini kabisa nikija hapa nitajifunza vitu vipya, na kweli najifunza vitu vipya na kazi zipo kama kawaida kila siku.
Aha, kwa hiyo zilipotoka nafasi za kwenda field ukawaelezea chuo kwamba kuna kampuni ya Chakusaga, wenyewe walitikia vipi?
Walipokea vizuri na walikuwa pia waifahamu, wakasema kumbe kuna kampuni kama hiyo hapa inajihusisha na mambo ya finishing of painting. So wakaniambia nilete muhuri wa hapa, nikaleta na nashukuru Mungu akaniruhusu kwamba nije.
Aha, kwa hiyo tayari umeasesiwa au bado?
Tayari naendelea kufanya hivi na kila siku nafesiwa, naangalia uwezo wangu, naangalia experience, naangalia vitu vipya nilivyojifunza. Viongozi pia walifuatilia kipi nimepata na kunielekeza, wananielekeza pia. Yeah.
Aha, sawa. Okay, wapenzi wa Chakusaga TV, kama mlivyojionea hapa tulikuwepo na mwanadada mrembo hapa amekuja kwenye mafunzo yake ya field. Kampuni ya Chakusaga Finishing Zone inaofaa wanafunzi wote wanaoweza kuja kufanya field, nafasi zipo. Okay, watazamaji wa Chakusaga TV, tulikuwepo na mwanadada hapa, mwanadada Lydia aliyekuja kufanya mafunzo yake ya field hapa Chakusaga Finishing Zone. Kwa wote wanaotufuatilia online, wanafunzi wote wa chuo, kama unahitaji kujiunga na Chakusaga Finishing Zone kwa ajili ya mafunzo ya field, basi unakaribishwa Chakusaga Finishing Zone, nafasi zipo, tunawakaribisheni sana. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, zote tunapatikana kwa jina la Chakusaga Finishing Zone Limited. Lakini pia ofisi zetu zipo Mwanagati Block 7 Ilala jijini Dar es Salaam. Karibuni sana, ofisi zetu zipo wazi masaa 24. Na Chakusaga Finishing Zone kwetu sisi ni juhudi na maarifa. Aya, sawa, mwanadada Ridi hapa umetuambia utaratibu mpya ambao hujawahi kuona sehemu nyingine yoyote, kama ulivyoelezea kwamba kufuta vumbi na nini na nini na nini, lakini tuambie vipi kuhusu skimu ya Chakusaga hapa, unaionaje?
Skimu ya Chakusaga imekaa smart, wana apply vizuri, yani iko smooth kama unavyoona. Yani ukija kwa haraka haraka unaweza kudhanishia imepigwa msasa, kumbe yani ndo kwanza imeskimiwa. Yani Chakusaga wanachojitahidi sana, wananyosha sana skimming yao, na nadhani kama nilivyofuatilia hapa wanapiga koti tatu. Ya wateja wao wako vizuri, wanapiga koti tatu kwa sababu kupiga koti moja au mbili inategemea na customer alionaye. Kama customer wakimuelewesha kama koti tatu ina faida gani, wana apply. Na kama customer ndo atakuwa mbahili, hataki kuelewa, maana lazima fundi umueleweshe mteja wako, ndo hao wanaopiga koti moja, koti mbili. Lakini kwa customer wake nilivyoona wana apply koti tatu kama hivi ulivyoona, inakuwa is very smooth. Na kama unavyoelewa kuskimming ndo mwanzo wa muonekano wa rangi yako kuonekana vizuri.
Nadhani hapa ni tu ukija kwa haraka haraka unaweza kuona wewe mwenyewe kama ameshapigwa msasa tayari. Kumbe bado ndo kwanza ameskimi. Naona mimi kwa upande wangu nasifia sana Chakusaga, wanaweza kuapply skimming vizuri, ipo smooth. Hata ukiapply rangi yako hapo haijalishi ya gharama gani, na naona itakaa vizuri, itapendeza.
Kwa hiyo unaweza ukatuelezea kidogo faida za kuskim koti tatu?
Ya, kuskim koti tatu kwa faida ya kwanza kabisa, kwa sababu sisi tunapaka rangi ili kudecorate, tunapaka rangi ili kupendezesha, tunapaka rangi ili kuprotect. So kama akipiga koti tatu kama hivyo anakuwa ameprotect ukuta wetu, yaani kwa sababu kabla ya kuskimi kuwa kuna plaster. Kwa hiyo faida ambayo tukiskimu koti tatu inatusaidia kuprotect ukuta wetu, ambapo tukija kuapply rangi yetu inakaa vizuri, inashika vizuri, kushambuliwa na fungus itachelewa.
Ah, sawa sawa.